Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-musannif: ta'ammal al-amthilata thumma qra' al-jumal al-atiyata ma'a dhabt al-mim wal-huruf as-sakinati al-ukhra. Zoezi la saba. Anasema mtunzi, zoezi hili la saba la kusoma. Kwa hiyo tutalisoma inshallah. Tutafanya mazoezi ya kusoma. Nikikupoint inshallah, natoa maelekezo alafu tutafanya mazoezi ya kusoma inshallah. Anasema taamal al-amthilata, zingatia mifano. Thumma qra'i al-jumala al-atiyata, kisha soma sentensi zinazofuata. Ma dhabti al-mimi, pamoja, yani katika usomaji wako, ma dhabti al-mimi, pamoja na kudhibiti mimu. Wal hurufi sakinati al-ukhra, na herufi nyinginezo zenye sakna, yani zidhibiti. Anachokusudia kwamba kuna wakati zinakutana sakna mbili, si ndio? Tulishasoma mfano mtu na mathalan anamwambia raaitum, raaitum, si ndio? Hii mimu pakiwepo pana neno ambalo lina al mbele yake, tulisema linaitwa haraka gani? Linaitwa zamu. Mathalan unasema raaitumul binta, raaitumul binta, je, mmemuona binti? Raaitumul binta. Kwa nini umeweka dhamma kwenye mim? Kwa sababu ya sakna mbili, zimekutana sakna mbili. Kuna sakna ya mim, asili ilikuwa raaitum albinta, raaitum albinta, tukaweka dhamma kwenye mim kwa sababu ya kujivua kutokana na kukutana sakna mbili. Lakini herufi nyinginezo zinazobaki zinawekewa asili kasra. Yani mathalan unamwambia mtu au unamuelezea mwanamke, unasema dhahabat albintu, dhahabat albintu. Ukiunganisha unasema dhahabatil bintu, dhahabatil bintu. Herufi zilizobakia zinawekewa zote nini? Kasra, isipokuwa baadhi ya herufi ambazo haziwekewi. Yani asili katika kukutana sakna mbili Waarabu wanaweka kasra, asili ni hivyo. Yani asili zinapokutana sakna mbili, haraka ambayo unatakiwa iweke kwenye herufi ya kwanza yenye sakna ni kasra, isipokuwa kuna baadhi ya maeneo hauweki kasra, utaweka dhamma. Mathalan hapa kwenye raaitum albinta, raaitumul binta, tumefahamiana. Lakini herufi nyinginezo asili unatakiwa uweke kasra, sawa, isipokuwa katika zile ambazo utapeana tambii kwamba hapa utaweka kasra, utaweka haraka nyingine ambayo sio kasra. Anatoa mifano, tumeambiwa tuzingatie mifano. Taamal al-amthila, zingatia mifano. Mfano wa kwanza anasema aqara'tum hadha alkitaba, aqara'tum hadha alkitaba, je, mmesoma hiki kitabu? Tumeambiwa tudhibiti mimu. Alafu mfano wa pili akasema aqara'tum alquran, alqur'ana, aqara'tum alqur'ana. Lau kama tutaunganisha zitakutana sakna mbili, na itabidi tujivue na jambo hilo la kukutana sakna mbili. Tumefahamiana? Tutasomaje Ustadh Abdullah kwenye aqara'tum alqur'ana? Tutasoma aqara'tumul qur'ana, aqara'tumul qur'ana. Ustadh Muhsin, tuko pamoja? Tunasomaje hapo? Aqara'tumul qur'ana, na ameandika mbele kabisa, ameweka mshale akaonyesha mimu jinsi ilivyowekewa dhamma. Aqara'tumul qur'ana. Tumefahamiana maustadhi? Ukiona sehemu pameandikwa aqara'tumul qur'ana, tambua hii aqara'tumul qur'ana ni aqara'tum. Tumefahamiana eh? Ustadh Muhsin, hii hamza ya mwanzo aqara'tumul qur'ana ni hamza gani? Ni hamza istifham, ni hamza ya kuuliza. Kwa usije ukachanganyikiwa ukaona aqara'tum chote ni kitendo. Hii hamza ya mwanzo ni hamza tu istifham, hamza ya kuuliza, lakini kitendo ni qara'tum. Tumefahamiana eh? Qara'tumul qur'ana, yeye anauliza kwamba je, mmesoma Qur'ani?
Mfano wa pili, araaitum hamidan. Hapa hakuna chochote cha kudhibiti, si ndio? Mimu iko vile vile, asili yake na sakna. Araaitum hamidan, je, mmemuona Hamid? Alafu akasema araaitum almudarrisa, araaitumul mudarrisa, araaitumul mudarrisa. Sentensi hii ni kama vile sentensi iliyotangulia aqra'tumul qur'ana. Mfano wa tatu, almithalu thalith, qala alakum hadha albayt, alakum hadha albaytu, alakum hadha albaytu, je, ni ya kwenu hii nyumba? Alakum hadha albaytu, ni ya kwenu, kwa maana ni miliki yenu hii nyumba, mnaimiliki, ni mali yenu. Alakum albayt, alakum albayt, alakumul baitu, je mnayo nyumba? Alakumul baitu, je mnayo nyumba, kwa maana mnamiliki. Tumefahamiana eh? Ni ya kwenu na nyumba ambayo ni ya kwenu. Tumefahamiana eh? Alakumul baitu, alakumul baitu. Tumefahamiana mustadhi? Ustadhi Abdallah, umefahamu eh? Kharajat Aminatu, kharajat Aminatu. Ustadh Magwagu, Aminatu au Aminatun? Kharajat Aminatun au Aminatu?
Amina tu,
Kwa nini
sababu majina ya kike la haingii tanwini,
majina ya kike hayaingiwi, hayaingii tanwini?
haingii na tanwini.
Kwa sababu mbili eh? Nani anazikumbuka zile sababu? Tulitaja sababu mbili kwa nini majina ya kike hayawekewi tanwini. Si kwa sababu sio majina yote, si ndio? Au ni majina yote?
Hapana, si majina, nimezungumza kwa hapa.
Sababu mbili, nani anazikumbuka? Walau sababu moja. Eh? Sababu gani?
Sababu ya kwanza, haya majina ambayo yameainishwa kama Amina tu hayawekewi tanwini.
Kwa Kiarabu nasemaje?
Majina ambayo yameainishwa al-alamu mpaka nikaifuatilia
Alalamia.
al-alamia al-alamia.
Inaitwa alalamia. Sababu ya kwanza ni alalamia, kwa maana ni jina ambalo likitajwa linamuainisha muhusika wake. Likitajwa yule muhusika wake anafahamika kwamba ni fulani. Amina ni jina ambalo anapachikwa mtu mwanamke. Na sababu ya pili ni nini? Ustadh Abdullah, at-ta'nith, ukike. Sababu ya pili ni at-ta'nith, ukike. Ni jina la kike, yani at-ta'nith kwa maana ule ukike, na vile vile al-alamia. Hizi sababu mbili zikipatikana kwenye jina, jina linakuwa haliruhusiwi kuwekewa tanwini wala nini wala kasra. Umefahamiana eh? Kharajat Aminatu, haifai kusema Aminatun. Kharajat albintu, alafu akaweka mshale akasema kharajatil bintu, kharajatil bintu. Tumefahamiana? Tuzingatie usomaji, maana mazoezi ya kusoma yanakuja hapo mbele. Tuna sentensi 13 za kusoma. Kwa hiyo tutapeana sentensi moja moja. Tutaanzia kwa ustazi wetu kule nyuma, Ustazi Jumbe. Man hadha alwaladu, nani huyu mtoto? Manil waladu, man alwaladu, manil waladu, man alwaladu, manil waladu. Yani ukiunganisha unasema manil waladu. Tumefahamiana maustadhi? Yote hayo anachotufundisha katika hii mifano ambayo tumeambiwa tuizingatie ni kwamba ni vipi tunasoma zinapokutana sakina mbili. Ni vipi tunasoma zinapokutana sakina mbili. Asili zikikutana sakina mbili unatakiwa uweke kasra kwenye ile herufi iliyotangulia. Isipokuwa kwenye baadhi ya maeneo hautaweka kasra, utaweka dhamma, kama vile kwenye kitendo ambacho mwisho kina mimu. Tumefahamiana? Yani aqara'tum, mimu ambayo inajulisha kwamba hawa ni wanaume wengi wafanyaji. Aqara'tum, mimu hii ukikutana na sakina mbele yake, neno lenye sakina mbele yake unaweka dhamma, hauweki kasra. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo huu mchoro hapa chini amechora ni anakuonyesha kile ambacho alikuwa anakikusudia. Tumefahamiana? Mkiuzingatia vizuri mtafahamu Ni nini ambacho kilikuwa kinakusudiwa. Naam ustadh Jumbe, soma sentensi ya kwanza. Anasemaje? Ile neno la mbele hapo unalijua? Sentensi ya kwanza umeiona? Eh?
Nimeiona.
Ehe, inasema yaani wewe soma moja kwa moja.
Akaltu mauzu.
Eh? Aka?
Akaltu mauzu.
Soma vizuri. Kuna sakna mbili, nataka nione ni vipi unaiepuka sakna, makutano ya sakna mbili. Usisome akaltum almauz. Nataka usome kwa kuunganisha. Naam. Alafu almauz ina haraka mwisho, unatakiwa uweke haraka stahiki, kama ni dhamma, kama ni fatha, kama ni kasra. Weka haraka stahiki. Akaltum, unganisha.
Akaltu mauzu.
Unganisha. Usisimame sehemu.
Akaltu mauzu.
Akaltumu almuzu au almuzu almuza almuzi. Akaltum
Mauzu.
almuzu. Soma basi kama neno moja vile. Yaani lisome kama ni maneno mawili, lakini soma kama vile neno moja.
Akaltu mauzu.
Akaltumu
Akaltu mauzu.
almauza mauzu. Kuna fatha, kuna kasra mwisho. Eh?
Kasra.
Kuna kasra. Kwa nini unaweka kasra? Akaltumul mauzi. Kwa nini umeweka kasra? Au ni mudhafu ilayhi? Eh? Ustazi, kwa nini umeweka kasra? Eh?
Sababu hii ni darasa ya
Eh? Kwa sababu?
Darasa ya
Kwa sababu gani? Sikusikii. Au Kiswahili kigumu nini? Limadha wada'ta al-kasra?
Sababu
Eh?
hii imeegemezewa.
Imeegemezewa? Ah. Jirani yako mwambie akusaidie. Akaltum, ustadhi soma vizuri. Akaltum, Ustadh Muhsin. Naam, tusomee sentence hiyo. Akaltum,
Akaltumul mawzu.
akaltumul mawzun. Kwa kuweka tanwini kabisa au akaltumul mawzun. Eh? Na tanwini kabisa akaltumul mawzun. Eh? Ndio hivi ninavyo sahihi nilivyosoma. Yaani tunakubaliana bila tanwini.
Bila tanwini.
Kwa hiyo akaltumul mawzu. Hebu tafsiri kwa Kiswahili sentence.
Je, kwa Kiswahili?
Eh, kwa Kiswahili.
Je, nimekula mkate?
Mkate almawz.
Ndizi.
Akaltum, akaltumul mawz.
Je, nimekula ndizi?
Hakuna swali la kuuliza hapo. Akala amekula. Akaltum, yani neno akala mwanzo la hamza. Kwa hiyo hamza sio ile hamza ya kuuliza, hamna hamza ya kuuliza. Sawa? Eh. Au nimekosea? Nikosoeni. Akala amekula, si ndio? Ehe.
Nimekula ndizi.
Akaltumu, akala amekula. Ukiwa wewe ukisema nimekula, akala amekula.
Ikiwa mimi nasema akaltu.
Akaltu ina maana hiyo hamza sio hamza ya kufanyaje? Ni hamza asili ya neno yani. Sawa eh? Eh, kwa hiyo usilete katika njia ya swali. Tafsiri sentence.
Nimekula ndizi.
Eh?
Nimekula ndizi.
Unauliza, unaelezea. Naona kama vile unatafsiri katika msingi wa kuuliza. Unauliza au unaelezea?
Unauliza.
Unauliza. Eh?
Nimeuliza.
Unauliza. Kwa nini unauliza? Kuna kitu gani kimekujulisha kwamba hapa kuna swali? Mbona hakuna? Au mimi ni sioni vizuri jamani?
Eti ustadhi, au mimi sioni vizuri? Ustadhi, hebu tusaidie, tuondoe kwenye utata, tusomee vizuri kabisa. Akaltumu akaltumul mauza. Hebu tutafsirie kwa Kiswahili. Mmekula ndizi. Unauliza au unaelezea? Unaelezea. Umesikia ustadhi? Hapa hakuna cha kuuliza. Yaani hii hamza ni hamza hii ya mwanzo ni yani ni herufi ya kwanza ya kitendo. Sawa eh? Hakuna hamza ya kuuliza kwa sababu kitendo asili yake ni akala, kwa maana alikula, amekula. Ukiwa unajiongelea wewe utasema akaltu, nimekula. Ukimwongelesha mtu usema akalta, wewe umekula wa kiume. Akalti, umekula wewe wa kike. Na maana wakiwa wengi utasema akaltum. Na katika usomaji kuna mimu hii imekutana na al. Kwa hiyo tunaiwekea dhamma ili tujitoe kutokana na jambo la kukutana sakina mbili. Akaltumu, mmekula ndizi. Ndizi ndio kilicholiwa, ni mafuulun bihi. Mafuulun bihi mashine nishawaambia inaikuwa fatha, haiwekewi dhamma wala kasra. Kile ambacho kimefanyiwa kitendo, kitendo kimetokea kwenye kitu hicho, kinawekewa fatha. Akaltumul mauza, akaltumul mauza, mmekula ndizi. Yani natoa habari, mmekula ndizi, yani nyinyi mmekula ndizi. Sawa? Naam. Ustaz Ashraf, tusomee sentensi ya pili. Tusomee sentensi ya pili.
Sentensi ya pili.
Iqra aljumlata athaniya.
Jalastum fil fasli. Jalastum fil fasli.
Fassir.
Fasli.
Fassir biswahiliya. Tafsiri kwa Kiswahili.
Mmekaa darasani?
Unauliza, unaelezea?
Naelezea ya. Naelezea.
Haya, elezea vizuri yani kana kwamba unauliza. Tafsiri tena.
Jalastum fil fasli. Mmekaa darasani?
Sawa, basi itakuwa mimi si nani Kiswahili. Ungeweka je, mmekaa darasani? Mmekaa darasani kwa maana anaelezea. Naam Ustadh Ibn Baz, daka sentence ya tatu.
Dakhaltumul masjida. Dakhaltumul masjida.
Fassir.
Je, mmetoka msikitini? Mmetoka msikitini?
Dakhaltum almasjida. Mmetoka.
Mmeingia msikitini?
Mmeingia
Msikitini.
Tafsiri tena.
Mmeingia msikitini?
Ile je umeiacha?
Je, mmeingia msikitini?
Je, mmeingia msikitini? Kilichokuonyesha kwamba hapa kuna swali ni nini? Dakhaltumul masjida, umesoma vizuri. Dakhaltumul masjida. Lakini hiyo je sijafahamu ni nini kimekujulisha kwamba kuna je, yani kuna kitu cha kuuliza.
Nimeitoa.
Haya, tafsiri vizuri sasa.
Dakhaltumul masjida. Mmeingia msikitini.
Kwa maana unawaelezea. Dakhaltumul mmeingia msikitini. Naam. Ustadhi, sentensi ya 4.
Fahimtumud darsa. Fahimtumud darsa.
Tutafsirie.
Mmefahamu darasa.
Mwalimu, ustadhi, darasa nani, swali la 5.
Fahimtum darsa al-fiqh.
Hiyo ni al-fiqh. Haya, soma vizuri kabisa yani.
Fahimtum darsa al-fiqh.
Fahimtum Fahimtum darsa al-fiqh.
darsa al-fiqh.
Hebu tutafsirie.
Mmefahamu somo la fiqh. Mmefahamu somo la fiqh.
Unauliza au unaelezea?
Naelezea.
Imamu. Naam. Sentensi namba 6.
Sami'tumul adhana.
Sawa?
Sami'tumul adhana.
Sami'tumul adhana. Fassir.
Mmesikia adhana.
Ustadhi, sentensi inayofuata?
Madha akaltu. Madha akaltu.
Fassir. Naam ustadhi, inayofuata?
Inayofuata sasa ni wewe. Naam. Umeiona sentensi? Au tukubadilishe kitabu? Naam.
Alakum hadhihi sayyara.
Alakum
Hadhihi sayyara.
Alakum hadhihi sayyara. Aya, tutafsirie.
Alakum hadhihi sayyara.
Alakum hadhihi sayyara, tutafsirie.
Je, mmepanda gari?
Je, mmepanda gari? Hapana, sio tafsiri yake sahihi. Alakum hadhihi sayyara, je,
Hili gari ni la kwenu? Hili gari, yani gari hili ni la kwenu. Ya, gari hili ni la kwenu.
Gari hili ni la kwenu. Sayara mwisho kuna haraka gani?
Kuna taa marbuta.
Haraka. Haraka ni dhamma au kasra au fatha. Na inaunganishwa sakna.
Ta.
Ni dhamma.
Dhamma.
Alakum hadhihi sayaratu, je, hili ni gari lenu? Ni dhamma. Sawa eh? Kwa nini dhamma? Kwa sababu ni mubtada, ni badali ya hadhihi, ambayo ni hadhihi ni mubtada, afu sayara ni badala yake, isipokuwa tu wamebadilisha. Katika lugha ya Kiarabu, moja ya usulubu wao wa lugha ni kuchelewesha kile ambacho haki yake ni kutangulizwa. Yani kuna baadhi ya wakati mathalan Zaidun qaimun, Zaid ni mubtada, qaim ni khabar, si ndio eh? Kuna baadhi ya wakati unaweza kukuta pamebadilishwa, yani qaimun amewaishwa, afu Zaid amefanyaje? Amechelewesha. Unaweza kukuta aqaimun Zaidun, mtu anauliza aqaimun Zaid, hivi Zaid amesimama? Sawa eh? Ni moja katika usulubu wa Kiarabu. Kama hapa alakum hadhihi sayaratu, hadhihi ni mubtada, as-sayaratu ni badali ya hadhihi, alakum ndio khabar, lakum ndio khabar. Yani asili ya sentensi ilikuwa ahadhihi sayaratu lakum, ahadhihi sayaratu lakum, wakabadilisha. Wana makusudio yao, wana makusudio ya kubadilisha hivyo. Naam ustadhi, sentensi inayofuata.
Alakum
Alakumul kutub. Vile vile alkutub ni mubtada, lakum habari yake, wamebadilisha. Naam, yani tafsiri yake
Je, mna vitabu?
Je, mna vitabu? Kuna tofauti ya alakum hadhihi sayara na alakumul kutub. Yani alakumul kutub, yani kwa maana mna vitabu, mnamiliki vitabu. Sawa eh? Ama alakum hadhihi sayara, je, ni la kwenu hili gari? Tumefahamiana eh? Naam, sentensi inayofuata. Ustadhi. Man? Man hadha ar-rajul. Tafsiri yake. Ustadhi, sentensi inayofuata. Ustadhi Ali.
Manil fata.
Eh?
Manil fata.
Manil fata. Maana yake?
Nani mtoto?
Eh?
Ni nani huyu mtoto? Ni nani huyu mtoto?
Man hadha al-fata. Yani wewe unafasiri sentensi unasema man hadha al-fata, so manil fata. Wewe unatafsiri man hadha al-fata. Hapa imeandikwa manil fata, haijaandikwa man hadha al-fata. Manil fata. Eh?
Mtoto wa nani?
Eh?
Mtoto wa nani?
Liman hadha al-fata, ndo mtoto wa nani? Hapa umeandika manil fata. Angeandika liman hadha al-fata ingekuwa ni mtoto wa nani? Kijana wa nani? Hapa imeandika manil fata.
Hadha alfata, huyu ni kijana. Wewe hujatafsiri manil fata. Sisi tunataka tutafsirie manil fata. Naam.
Mimi sentensi namba 7 mtu ametafsiri yani kama vile anaelezea, lakini alama swali. Sasa mbona naona kama imekosea. Madha
Nani amefasiri? Eti umetafsirije ustazi? Madha akaltum.
Sentensi ya ngapi?
Ya saba.
Madha akaltum. Nini mmekula?
Umemsikia? Nini mmekula?
Suna alama kuuliza.
Si ndio? Nini mmekula? Au mmekula nini? Umefahamu? Kwa hiyo hajakosea. Naam Ustadh Ali, tunarudi kwako. Manil fata? Nani anatusaidia? Manil fata? Nani anatusaidia mashehe? Ustadhi, manil fata?
Mtoto gani?
Kijana gani? Mtoto gani? Sawa eh? Naam, sentensi inayofuata. Ustadh Muhsin, uko jahazi. Sentensi inayofuata
Ya 10.
ya 12. Sentensi rahisi kabisa hii ustadh wangu.
Katabat at-tullab.
Katabata.
Katabtu
Ehe.
tullabu talibatu mudarris.
Ehe. Hebu angalia vizuri ustadh wangu sentensi hiyo. Angalia, iangalie vizuri kabisa sentensi. Au tukubadilishie kitabu, huenda chapa hii kidogo ina shida. Hauna simu ya tochi umulike vizuri uangalie.
Sio.
Ehe. Haya, tafsiri isome kwanza. Isome vizuri. Yaani jitahidi unaposoma na maana ile ambayo inahusiana na hii, yani unajua kufahamu maana pia ni mojawapo ya kupata wepesi wa kusoma vizuri. Sawa eh? Kwa wakati unasoma jitahidi na ile maana vile, yani nikisema katabtu at-taliba au at-tullabu itakuja kweli? Wewe kuna kitu nimekosea. Weka vizuri, yani wakati unasoma pia na maana unaichekecha kwenye akili yako. Sawa eh? Naam ustadhi wangu.
Katabtu
Katabtu
talibatu
at-talibatu
ad-darsu.
ad-darsu. Hebu chekecha vizuri hicho ulichokisoma, ukikitafsiri kitakuja vizuri maana. Katabtu at-talibatu ad-darsu. Hebu chekecha vizuri. Katabtu at-talibatu ad-darsu. Hebu chekecha kwenye maana, au kuna sehemu umekosea unatakiwa uweke sawa. Naam. Ustadhi wangu
Katabtu talibatu darsa.
Jumbe, hebu mweke ustadhi jirani yako vizuri. Kama kuna sehemu umekosea hebu weka mambo sawa.
Katabtu talibatu darsa.
Ukisema katabtu maana yake nini kwa Kiswahili? Nime? Haya, at-talibatu. Hebu tafsiri tu, katabtu at-talibatu. Ustadh Jumbe, maana inakuja kweli? Haya, weka mambo sawa sasa. Weka sentensi vizuri. Darasa la kusoma lizuri.
Katabat talibatu darsa.
Katabat.
Katabat talibatun darsa.
At-talibatu
Ad-darsa.
ad-darsa. Hapo sasa ndio umesoma vizuri. Katabat at-talibatu ad-darsa. Hapo sasa aya tutafsirie. Katabat at-talibatu ad-darsa. Tafsirie ustadhi wangu.
Wameandika
Wameandika tena.
wamesoma.
Wamesoma. Nani hao? Katabat at-talibatu ad-darsa. Naam.
Wameandika wanafunzi wa somo.
Hebu angalia vizuri. At-talibatu Ndio wingi. Atalibatu ni mwanamke mmoja, yani mwanafunzi mmoja wa kike.
Ameandika mwanafunzi.
Ehe.
Ameandika mwanafunzi wa kike somo.
Hiyo ndio. Ustadhi wangu, malizia sentence ya mwisho. Naam.
Aina almudiratu,
Ehe.
yuko wapi mudiri?
Ehe.
Sema kharajatil ana.
Aina almudiratu kharajat al'ana. Malizia kharajat al'ana.
Ametoka sasa hivi.
Ametoka sasa hivi. Khairan, darasa hili lizuri sana. Taamal ma yali, zoezi la 8. Taamal ma yali, zingatia yanayofuata.
Hapo hapa kwenye almudira, huyu anakusudiwa mwanamke au ni
Naam. Ni wa kike huyo, yani mudiri wa kike.
naona akhi hajatubainishia.
Sawa, mudira yani almudira ni mudiru lakini ni wa kike, mwanamke. Taamal ma yali, zingatia yanayofuata. Dharaba hu, dharabahu, yani anaonyesha kwamba kitendo kinapounganika na dhamiri, kitendo kinapounganika na dhamiri, kitendo kinapounganika na dhamiri. Mathalan, unaelezea kuna mwanaume alipiga, kitendo kilichopita, si ndio? Alafu unamuunganisha na yule ambaye amempiga na dhamiri ya yule aliyompiga, unaunganisha na dhamiri ya yule ambaye amempiga. Dharaba kwa maana alipiga, si ndio? Alafu akaweka jumlisha, akaandika hu, ina maana huyu hu ni dhamiri ya yule aliyetendewa. Labda ilikuwa asili ya sentensi ilikuwa dharaba Zaidun Muhammada, alimpiga Zaid alimpiga Muhammad, si ndio? Sasa unamuelezea unasema dharaba, nani amepiga? Yani huwa huyo Zaid huyo, dharaba huwa huyo Zaid huyo, sawa. Muhammad unatafuta dhamiri ambayo inasimama badala ya Muhammad ambayo ni hu. Dharaba hu, dharaba hu, alimpiga yeye. Mtendaji hapa ni dhamiri ambayo imefichwa. Mtendaji kwenye dharaba, kitendo cha dharaba na mfano wa kitendo cha dharaba. Dharaba, kharaja, jalasa na vitendo vyake vinginevyo, mtendaji wake hakuna ulazima wa kutajwa. Yani dharaba alipiga wa kiume, sawa? Mtendaji wake hakuna ulazima wa kumtaja. Unaweza kusema kama alishatajwa huko nyuma mathalan, si ndio? Sababu Waarabu wanafanya ufupisho. Kwa kitu kimeshatajwa nyuma, hakuna haja ya kurudia tena utajo wake, si ndio? Dharaba, sasa tujalie Zaid ametajwa huko nyuma, kwamba mathalan jaa Zaid, amekuja Zaid, si ndio? Alafu ukataka kusema dharaba, umuelezee huyo Zaid sasa kwamba Muhammad, sawa? Sasa badala ya kutaja kuanza kutafuta yani kumtaja tena Zaid, tunafanya ufupisho wa dhamiri, si ndio? Tutatafuta dhamiri ambayo itasimama badala ya huyu mfanyaji ambaye ni Zaid. Sasa huyu dhamiri ambaye ni huwa, huwa anaweza akatajwa, anaweza asitajwe. Hakuna ulazima wa kufanyaje, wa kumtaja. Umefahamiana eh? Yani kwa maana hapa kuna dhamiri ya huwa imefichwa, iko ndani ya kitendo. Dharaba, kharaja, huwa, huwa fulani, huwa. Hiyo dhamiri inarudi kwa huyo muhusika huko, kama ni Zaid amepiga. Lakini kuna dhamiri nyingine ambayo inaunganishwa hapa, dhamiri aliyetendewa hicho kitendo, mafaulu bihi, ambayo ni hu. Tumefahamiana eh? Imesimama badala ya huyo aliyotajwa huko nyuma. Kwa kuwa hii dhamiri imefichwa, inafaa kuficha, inafaa kumdhihirisha, lakini mara nyingi Waarabu wanakuwa wameficha. Sawa eh? Huwa haidhihiriki hapa. Kwa hiyo sisi tunadili na hii dhamiri moja ya hu, dharaba hu. Mtendaji wake yuko wapi? Ni dhamiri imefichwa, haijatajwa. Tumefahamiana eh? Vile vile anapokuwa ni mwanamke, kusema dharaba, mwanamke unasema dharabat, si ndio? Kuna dhamiri ya hiya inakuwa imefichwa, sawa, inakuwa haijatajwa, lakini wewe ukisoma unafahamu kwamba hapa kuna dhamiri ya mtendaji imefichwa. Kuna dhamiri ambayo inasimama badala ya mtendaji, dhamiri hiyo imefichwa. Kama ni wa kiume ni huwa, kama ni wa kike ni hiya.
Lakini dhamiri ya mafuulu bihi, dhamiri ya yule aliyetendewa inadhihirika. Kama ni mwanamke, ha dharaba ha, yani mathalan Amina amempiga Fatuma. Dhamiri ambayo ya huyu mtendaji ambaye ni Amina, hiya, sawa, hautahitaji, unaificha, sawa. Unasema dharabat, dharabat ha au dharabat hu, utategemea aliyepigwa. Kama ni mwanaume utasema dharabat hu, kama ni mwanamke utasema dharabat ha. Ndio hichi ambacho yeye anakusudia. Dharabat hapo akaweka hu, dharabat hu, amempiga yeye. Tumefahamiana mustadhi? Haya. Ama kwenye naam.
Samahani kidogo, nimechanganya kuna kitu hapa kwenye ile swali la ile sehemu ya kusoma namba 11, manil fata,
Manil fata
tafsiriwa kwamba ni kijana gani,
Kijana gani?
inashabihiana
Nani kijana? Nani kijana? Yaani unamuuliza huyu alfata ni kijana. Sasa inawezekana unataka manil fata, nani kijana?
ni nani kijana, sio kijana gani, sio kijana gani, ni nani kijana. Sasa inafanana na ayul fata,
Nani kijana? Ayul fata, kijana gani? Man alfata? Ayul fata. Ukisema ayul fata, kwa maana alfata wako wengi, unataka uainishiwe ni nani. Man alfata, ni nani kijana? Kama vile uelezewe alfata ni nani, akuelezee. Labda huenda ni Zaid, anaitwa Zaid, kwambia Zaid alfata, Zaid alfata, Zaid ndio kijana. Tumefahamiana. Ukisema ayul fata ni nani, kwa maana wako wengi, unatakiwa umwainishe ni nani alfata. Inaonekana ukisema ayul fata unawafahamu, lakini hujajua ni nani, ni alfata ni kijana gani. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo manil fata tafsiri yake ni ustadhi, manil fata tafsiri yake ni
Kijana gani?
eh?
Kijana gani?
Sio ni nani kijana eh?
Maana ayu fata, kijana yupi?
Hichi Kiswahili hichi.
Kijana yupi?
Allahu alam. Manil fata ni nani kijana? Sawa eh? Ayul fata kijana.
Kijana yupi?
Kaifa alfata?
Eh?
Kaifa alfata?
Kwa hali yani yuko vipi huyu kijana? Yaani kaifa yuko vipi kijana?
Allahu alam. Manil fata ni nani kijana? Sawa eh? Darabta hu, darabta hu, darabtahu. Hapo ametajwa mtendaji, hapo ametajwa mtendewa. Darabtahu, darabta, mtendaji nani? Ni ta, dhamiri eh? Dhamiri yake imedhihirika kabisa. Ama kwenye dharaba na dharabat, mtendaji dhamiri zake zimefichwa. Kuna huwa, kuna hiya. Waarabu wameficha. Umefahamiana eh? Dharabti, dharabtihi, dharabti afu hu, dharabtihi. Tumefahamiana? Dharabtu, dharabtuhu, dharabtu yani afu akajumlisha hu, dharabtuhu. Dharabtum hu, dharabtum, afu akajumlisha wawul ishba'. Wawul ishba' si mnajua maustadhi? Wawul ishba' tulisoma hapa wawul ishba'. Alafu hu, alafu dharabtumuhu, dharabtumuhu asili ilikuwa ni dharabtum, akaongeza wawul ishba' kwa sababu ya uwepo wa hii dhamiri ya maf'ulun bihi ambayo ni hu, sawa ni hu au ni ha. Afu akaweka dhamma, akaongeza dhamma kwenye nini? Kwenye mim, kwa sababu ya kukutana sakina mbili, akaweka dhamma ili tujiepushe na jambo la kukutana sakina mbili. Dharabtum Alipoongeza dhamma darabtum, darabtumu, akaongeza wao yenye sakna darabtumu, akaleta dhamiri sasa ya maf'ulun bihi, dhamiri ya mtendewa ambayo imesimama badala ya mtendewa, hu, darabtumuhu. Umefahamiana mustadhi? Si tuzingatie hizi sentensi nne hizi mtazisoma wenyewe insha Allah. Anasema aina talibu aljadidu araitumuhu, kama hapa mfano, aina talibu aljadidu, yuko wapi mwanafunzi mgeni? Araitumuhu, je mmemuona? Araitumuhu, umeona eh? Aha. Aina alhayya, yuko wapi nyoka? Akataltumuha, akataltumuha, je mmemuua huyo nyoka? Sawa. Hadha darsun sahlun, hadha darsun sahlun, hili darasa ni jepesi. Afahimtumuhu, afahimtumuhu, je mmelifahamu? Aina almudarrisuna araitumuhum, wako wapi walimu? Araitumuhum, je mmewaona? Dhamiri inayorudi kwa wale ambao wamefanywa kitendo, yani mafuulu bihi, inaweza ikawa ni hu, inaweza ikawa ni ha, inaweza ikawa ni hum, inaweza ikawa ni hunna. Umefahamiana? Yani dhamiri ya mafuulu bihi, mtendewa huyu. Umeshawataja watendewa huko. Aina almudarrisun, wako wapi walimu? Sasa unataka waulize, je wao wamewaona hao walimu ambao tumeshawataja huko? Hakuna haja tena ya kusema araaitum almudarrisina, je mmewaona walimu? Waarabu wanataka wepesi, si ndio eh? Almudarrisuna ishatajwa huko nyuma, tunatafuta dhamiri ambayo itasimama badala ya almudarrisuna. Almudarrisuna ni wengi, hum ndio dhamiri inayosimama badala yao, si ndio? Araitumuhum, je mmewaona hao walimu? Ingekuwa ni walimu wa kike tungesema araitumu hunna, araitumu hunna. Aya iliyobaki, iqra aljumal alatiya ma'a ad-dhamair almadhkura amamaha, soma sentensi zinazofuata pamoja na dhamiri zilizotajwa mbele yake. Hili mtalifanya wenyewe maustadhi, mtasoma wenyewe yani. Zoezi la tisa anasema adkhil al at-ta'rif ala al-kalimat allati tahtaha khatun 'inda al-luzum, ingiza al at-ta'rif, uingize juu ya maneno ambayo chini yake kuna khat, kwa maana kuna mstari. Inda al-luzum, wakati wa kulazimiana, yani wakati neno ambalo ni lazima liwekewe al, basi na wewe weka al. Ametupa mfano, iqra almithalaini alatiyaini, soma mifano miwili inayofuata. Yani hii mifano ndio itatuongoza. Ndio maana saa zile nikauliza chapa hii, chapa yetu hii hawajaweka mistari, lakini chapa kama ile pale niliyosoma ni chapa ipi hiyo? Ile ya blue. Mtaangalia pale chapa ile pale, nadhani hii chapa kubwa ameweka, hajaweka, lakini chapa ile pale ameweka. Mtaangalia pale maneno ambayo yamewekewa mistari, chapa ile ya blue yenye cover ya blue. Anasema indi kitabun dhu ghilafin ahmar, indi kitabun dhu ghilafin ahmar, mimi nina kitabu chenye cover nyekundu, si ndio? Alafu sasa akasema aina alkitabu dhul ghilaf alahmari, yani hapa kuna dhu, alafu kuna ghilaf, dhu ghilafin ahmara, ahmara, si ndio eh? Ghilaf ni cover, si ndio? Sawa eh? Ahmar ni nini? Nyekundu. Ni sifa ya nini? Sifa ya nini? Ya cover. Tulisoma nat au asifa. Asifa tatba'u almansuf. Sifa siku zote namfuata katika harakati zake. Yani hapa kumewekwa fata, lakini asili itakuwa iweke kasra, si ndio? Huyu ni mamnuu min as-sarf, haingiliwi na sarf huyu. Haikewi kasra wala haikewi tanwini. Ili neno hili aliwekewi kasra wala tanwini, lakini asili itakuwa iliwekewe kasra. Sawa? Huyu, hii ni sifa ya huyu. Na sifa siku zote inamfuata msifiwa. Ina maana huyu akiwekewa al na huyu atawekewa, kwa sababu ni sifa yake. Akiwekewa fata na huyu atawekewa fata. Akiwekewa kasra atawekewa kasra. Akiwekewa dhamma na yeye atawekewa dhamma. Ndio maana hapa kwenye Ba akasema aina alkitabu dhul ghilafi alahmari. Dhul ghilafi alahmari. Mmeona? Mmeona? Yani al-ahmar amewekewa al-ghilafu amewekewa al, na al-ahmar vile vile akawekewa al kwa sababu ni sifa yake. Kwa hiyo lazima imfuate kule anapoelekea. Tumefahamiana? Sasa na wewe fanya hivyo. Liman dhaka albaytu dhu babin akhdar. Angalieni maneno ambayo yamewekewa khat chini, yamewekewa mstari, muweke al. Yani ukiweka kwenye neno ambalo limekuja baada ya dhu alafu na sifa yake, basi tambua yote lazima iwekewe nini? Iwekewe al. Yani sifa lazima imfuate msifiwa. Huyu ni msifiwa, huyu ndio sifa. Nyekundu makava yamesifiwa kwamba yana nini? Ya rangi nyekundu. Ustaz Abdullah, umenifahamu? Naam, khairan. Zoezi la 10 anasema iqra al-amthilata thumma kawin jumalan mithlaha musta'milan al-kalimat allati baina al-qausain. Soma mifano kisha uunde sentensi mfano wake hali ya kutumia maneno ambayo yako baina ya mabano mawili. Akurata alqadami la'ibtum am kurata salla, mcheza mpira wa miguu au mpira wa kikapu. Am Muhammadan ra'aita am Hamidan, je ni Muhammad umemuona au ni Hamid? Sawa eh? Akitaba alfiqhi akhadti am kitaba sira, je umechukua kitabu cha fiqh au kitabu cha sira? Yani wewe mwanamke. Sawa? Umeona hizo sentensi maustadhi? Sasa na wewe unda kama yeye alivyounda. Amekupa sentensi, amekupa maneno matatu. Dharabt, Abbas, Mahmud. Hebu tuundie sentensi na wewe kama yeye alivyounda. Sawa eh? Tuundie sentensi na wewe kama yeye alivyounda. Taallam alkalimati alatiyata, jifunze maneno yanayofuata. Haya maneno ni maneno ya hesabu za sehemu. Maneno ya hesabu za sehemu. Nisfun, nusu. Thuluthun, theluthi moja. Rub'un, rubu, robo. Khumsun ni khumusu, yani moja chini ya tano. Khumus Kiswahili fasaha ni khumusu hivyo hivyo. Yani ni hii moja chini ya ngapi? Ya tano. Sudus moja chini ya sita. Sudus. Sub'u moja chini ya saba. Thumun moja chini ya nane. Tis'u moja chini ya tisa. Ushuru moja chini ya 10. Hizi ni hesabu za sehemu. Nisfun yani nusu. Nusu kwa Kiarabu inaitwa nisfu. Thuluth, thuluthi moja. Rubu, robo. Khumus moja chini ya tano. Sudus moja chini ya sita. Subu moja chini ya saba. Thumun moja chini ya nane. Sawa eh? Tis'u moja chini ya tisa. Ushuru moja chini ya 10. Tumefahamiana? Kwa hiyo tushajifunza hivi. Kukutana nalo huko mbele usiulize maana yake. Kawin jumalan mustamilan alkalimat alatiya, unda sentence ukitumia maneno yanayofuata. Dakhala, bahtha an, alusbu. Dakhala kwa maana ameingia, bahtha an ametafuta, bahtha an ametafuta kuhusiana na kitu fulani. Mathalan bahtha an kitabi, ametafuta kitabu. Alusbu'i almadhi, wiki iliyopita. Albarihata maana yake maarufu. Ziara, ziara. Dhu, chenye. Nisfun, nusu. Umefahamiana? Hii msilifanye. Haya yaliyotangulia yanatosha. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Mashekhe, kuna neno jipya kweli hapa? Kuna neno jipya ambalo hatujalisoma huko nyuma, alifahamiki maana yake. Miknasa ni nini? Fagio. Makanis wingi wake. Sulam ngazi. Salalim wingi wake. Manara mnara. Manair wingi wake. Nadhara, nadhara nini? Miwani. Nadharat. Ajala tairi. Lihya. Sura. Idhaa. Idhaa. Idhaa redio. Alin kiko juu. Alin ni kile kilichokuwa juu. Akasema muannath aliyatun, yani ukike wake ni aliyatun. Alin ni kile cha kiume ambacho kiko juu. Sawa eh? Aliyatun cha kike ambacho kiko juu. Sabun. Albariha usiku wa jana, lakini kabla ya dhuhuri. Sawa eh?
Yani albariha ni usiku wa jana, unaitwa usiku wa jana unaitwa albariha. Usiku wa jana unaitwa albariha, lakini tutauita albariha ikiwa sisi hatujaingia bado, hatujaivuka adhuhuri. Sawa? Tukishaivuka adhuhuri hatuiti tena albariha, tutaita layl. Sawa? Tumefahamiana? Mnifahamu? Tulishasoma hapo nyuma kwamba albariha ni usiku wa jana, lakini unaitwa albariha ikiwa hatujavuka wakati wa adhuhuri. Tukivuka wakati wa adhuhuri, usiku wa jana hauitwi tena albariha. Sawa? Mulawwan. Mulawwan kilichotiwa rangi. Mulawwan kilichotiwa rangi. Asirun nini tena? Juisi. Juisi ni Kiswahili? Sharubati eh? Sharubati. Burtuqal. Sabah. Kuratul qadami. Kuratus salla. Nisfun. Masha. Ametembea. Akhadha. Wadaa. Wajada. Bahatha an. Khairan. Subhanakallahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Jitahidini mkusanye madaftari Jumamosi. Yaani wewe kadri utakavyoweza kabla ya dhuhuri daftari lako lipitishe pale ili mimi nisahihishe. Sawa eh?